Wananchi wa kijiji cha Kanyerere wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamekuwa wakilazimika kutembea umbali wa kilomita 15 kufuata huduma za mama na mtoto kutokana na kituo cha afya kutokufanya kazi licha ya ujenzi wake kukamilika. Meltida Mpina na Nasali Mkoloka ambao ni wakazi wa kijiji cha Kanyerere wilayani Sengerema wamesema pamoja na kuchanga fedha kwa ajili ya ujenzi huo unaosimamiwa na mradi wa TASAF, bado hakuna dalili zozote za kuanza kufanya kazi kwa kituo hicho.
Kuwa mbunifu. Ukiwa kiongozi ni kujiongeza, kuwa na huruma dhidi ya wananchi.
Wanawake sisi tuna changamoto nyingi kwenda kupata huduma, hata kama uko mjamzito ni maili nyingi kwenda Buzilasoga, kwenda Igaka, yani tuna usumbufu.
Wananchi hawa wanasafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma. Akina mama wajawazito wanasafiri umbali mrefu. Jengo mmekamilisha 96%. 96 ndio mwisho, jengo.
Unaweza ukatoka asubuhi kurudi hata kwenye saa 10, saa 9.
Kwa nini msichimbe kisima?
Hiyo nao ni changamoto. Lakini tunaloliomba sasa, tunaomba na sisi tupate huduma kwa ukaribu.
Matenki yapo. Ina maana maji ya mvua yanaingia. Wananchi wanapata tabu, haiwezekani.
Tangu mwaka jana tulikuwa tunafanya shughuli za maendeleo ya zahanati yetu hii ya Kanyerere, na tumeshafanikisha tukamaliza kila kitu.
Kwa hiyo ninawaagiza katibu tawala wa wilaya mfahamishe mkuu wa mkoa ndani ya wiki 2 tupate taarifa. Katibu tawala wa mkoa yuko wapi? Hayuko wapi?
Kitu kinachohitajika ni wale wataalamu wa kuja kuihudumia hii zahanati yetu ya Kanyerere.
Tawala wa mkoa ndani ya wiki 2 muandikie katibu mkuu tueleze kwamba jengo hili limekwisha funguliwa na wananchi wamekwisha.
Ndio hivyo tunavyotegemea.
Naye mwenyekiti wa wilaya Sengerema Malko Makoye na mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu wamesema kitendo cha jengo kukamilika na kutokutoa huduma ni kitendo cha watendaji kuichonganisha serikali na wananchi na mbunge kuonekana hafanyi kazi.
Na hii imekuwa kwetu ni changamoto kabisa kama Chama cha Mapinduzi. Na tunachokiona hapa, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba ni serikali inachonganishwa na wananchi. Kwa mfano hapa watu wanaona majengo haya, halafu anatembea kilomita 15 kwenda kupata huduma. Atafikiria nini? Utakuja kumuomba kura ya CCM kweli ataipa? Ni kama tu umetengewa ugali halafu ukazuiwa kuutumia. Kwa hiyo sisi tunaona kama liko tatizo ambalo serikali inatakiwa ilitatue.
Yaani hapa kuna zahanati eti imekosa viti na meza. Haki ya Mungu kufunguliwa. Hii yani wananihujumu kweli kama mimi mbunge wa jimbo la Sengerema, lakini wanamhujumu Mheshimiwa Rais, wanakihujumu Chama cha Mapinduzi. Miradi inakuja kwenu, naiomba miradi, mnanipa miradi kwa ajili ya Sengerema, na miradi inakuja hapa. Kosa langu mimi Tabasamu ni kusimamia mpaka shilingi ya mwisho, lakini ndio maelekezo ya chama changu. Na kwenda kwenye kamati ya siasa, na bahati nzuri napita mimi kwenye mikutano mikuu ya kata. Mikutano mikuu ya kata, mkutano mkuu wa kata juzi nimefanya hapa.
Akizungumza na wananchi hao wa kijiji cha Kanyerere, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amesema haoni sababu ya msingi ya kucheleweshwa wananchi kupata huduma wakati kituo hicho kimekwisha kukamilika kwa asilimia 96.
Unaongea kwa hisia kwa sababu unaona namna gani wananchi wanateseka na hawana sababu ya kuteseka kwa sababu tayari Rais Samia amekwisha fanya. Rais Samia amekwisha toa fedha za kutosha, majengo yamejengwa, kila mmoja anajionea, lakini majengo hayatumiki. Sasa nikuelekeza katibu mkuu uhakikishe unatuma wataalamu wa uchunguzi ili tukague majengo yote ya afya na majengo yote ya elimu pamoja na ya afya, maana yake ni vituo vya afya, hospitali na zahanati. Muandae taarifa ya uchunguzi alafu mniletee niweze kuipitia kwa pamoja, alafu tufanye maamuzi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo mtaleta timu ya uchunguzi, itapita humu, itakagua majengo na iwahoji watu ili tujue sehemu gani ambako tumeteleza na ni kwa nini wananchi hawapati huduma wakati majengo yapo, majengo mazuri na yamekamilika. Kwa hiyo hili mlitekeleze mara moja. Tutakaporudi ofisini kuanzia Jumatatu, timu ya uchunguzi ya TAMISEMI ije kwa ajili ya kufanya uchunguzi ya ofisi ya Rais. Ije ifanye uchunguzi ni kwa nini majengo haya hayatumiki. Lakini maelekezo yangu, kituo hiki ndani ya wiki 2 mfahamishe mkuu rasi, sababu ndio saizi yako. Katibu tawala utamfahamisha mkuu wa mkoa.
Na RMO yuko hapa anasikia.
Na RMO yuko wapi?
Yuko hapa RMO.
Kutatuliwa kwa changamoto hiyo ya kituo cha afya katika kijiji cha Kanyerere wilayani Sengerema mkoani Mwanza kutaenda sambamba na malengo ya mpango wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambao umejikita katika kutatua changamoto za ukuaji mtoto katika ukamilifu wake kuanzia mwaka 0 hadi 8.